Waziri Salama Aboud ameeleza hayo katika mkutano wa uzinduzi wa kamati endeshi ya mamlaka ya Mji Mkongwe yenye wajumbe 14 kutoka Zanzibar na Tanzania bara kutoka katika taasisi mbalimbali ikiwemo uwekezaji, bandari, makumbusho na mambo ya kale, mazingira, utalii, manispaa, wakfu na urithi wa dunia. Amesema anaamini kuwa kamati hiyo yenye wataalamu ambao wana uzoefu itasaidia kuondoa vikwazo hivyo kwa muda mfupi na kuwezesha Mji Mkongwe kubaki katika historia yake asili na kuendelea kuwa urithi wa kimataifa.
Bahati nzuri tuna wataalamu wengi na tumejumlisha sekta zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika sehemu yetu. Hii sheria namba 4 ya 2010, lakini kuna sheria nyingine za bara zote zina interact kuhakikisha kwamba hili linawezekana.
Akizungumza katika mkutano huo, Donatius Kamamba kutoka Kituo cha Urithi wa Dunia Tanzania amesema kamati ya Urithi wa Dunia imeona umuhimu wa kushauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuunda kamati itakayosaidia kuondoa kasoro hizo.
Kama hatujatekeleza, hatujaonyesha hatua, kwa hiyo mwakani Mji Mkongwe Zanzibar wanaweka kwenye orodha ya urithi wa dunia ambao uko hatarini. Yaani katika kikao, sio mwakani, katika kikao cha mwaka huu Juni, yeah.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, Isa Saliboko Makarani, amesema kamati hiyo itahakikisha mpango mkuu mpya wa uhifadhi utajumuisha mipango mingine ya kitaifa na kanda ya Afrika katika kuhifadhi thamani ya pekee ya Mji Mkongwe.
Utaalamu wa ramani na ujenzi wa kileo, kuondokana na ujenzi kiholela si kitu kirahisi. Watu kwa mfano vijijini wamezoea tu wanapotaka kujenga wajenge tu popote tu, huyu kamwelekeza huku.
Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.